Ni kukabidhi funguo, ikiwa ni ishara ya kuwa nyumba hii sasa tunakabidhiwa serikali kutoka SOS, ili na sisi serikali tumkabidhi mlengwa kwa lengo la kuanza kuitumia rasmi na kwamba mradi umekamilika.
Haya ni makabidhiano ya nyumba mbili kwa familia mbili zenye mazingira duni ambazo zina idadi kubwa ya watoto wanaoishi katika mazingira magumu. Awali familia hizi zilikuwa zikiishi katika nyumba mbovu zilizojengwa kwa udongo, miti na makuti, zikiwa hazina huduma muhimu kama vile umeme, maji, choo na kadhalika. Mwezi Aprili mwaka 2023 huenda ukawa ndio mwezi wa kukumbukwa zaidi kwa familia ya Mzee Haji Musa Mohamed, mkazi wa Pale, na Bi Mwajuma Hamis Nyange, baada ya kutatuliwa changamoto yao ya makazi iliyokuwa ikiwakabili muda mrefu. Akikabidhi nyumba hizo, Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto hapa Zanzibar, Riziki Pembe Juma, amepongeza taasisi ya SOS kwa kile alichodai kuwa ni kuisaidia serikali katika kupambana na kutatua changamoto mbalimbali kwa wananchi, hususan watoto, na kumtaka mkuu wa mkoa wa Kaskazini Unguja Ayub Mohamed Mahmud kuhakikisha nyumba hizo zinabaki salama katika mikono ya wazee hao.
Kama kuna neno zaidi ya asante basi tungelitumia, lakini kwenye Kiswahili chetu tutaishia shukrani jazira, au sio? Tunaishia Kiarabu, lakini Kiswahili hasa tunasema asanteni sana, na inshallah Mwenyezi Mungu aendeleeni kukubarikini kila lenye kheri nanyi, malengo ya SOS yazidi kuendelea.
Amina.
Na naomba nikuambieni, maana hili tayari tushasema sana, lakini naomba niendelee kuambieni kwamba serikali yetu tukufu ya Mapinduzi ya Zanzibar inayoongozwa na mheshimiwa mpenda wananchi wake Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, tutaendelea kushirikiana nanyi kutimiza malengo ya SOS. Kwa hiyo be proud, kuweni na amani kabisa, serikali iko pamoja nanyi katika kutimiza malengo yote ambayo mmeweza kujipangia. Na hili Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naomba nikiri, SOS tunaijua, wana skuli ya SOS, lakini wengi wamezoea tuko na SOS skuli, watoto wanapasi ikawa basi. Lakini SOS kama SOS ina mambo mengi. Nilipokuwa elimu nilikuwa najua SOS inafanya, lakini zaidi nilikuwa kwenye upande wa elimu. Lakini baada ya kuja kwenye hii wizara ya ustawi wa jamii kama inavyojulikana na wengi, basi naiona SOS inafanya nini? Inafanya mambo mengi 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 kwa maslahi ya Wazanzibari. Lakini bahati nzuri wametueleza hapa kwa kaskazini peke yake tu wana familia ambazo hazipungui 400 wanazosaidia SOS katika programu zao tatu kubwa ambazo wamezitaja hapa. Basi kwa niaba zile familia mbili tunasema asanteni sana kwa kutustawishia ustawi wa wananchi wetu wa Mzee Haji pamoja na Bi Mwajuma. Tunakushukuruni sana. Wazee wetu hawa kama ambavyo tumewaona kwa umri wao, ingekuwa si rahisi kwao kuweza kusema wanajenga. Sisi ambao tunafanya kazi kwa kweli ni changamoto. Una kiwanja hicho, mimi nikitazama kiwanja changu ambavyo nakijenga na changa matofali. Yaani nilipiga linta kimekaa miaka 5 hakijaendelea mbele. Mvua imefanya mambo yake, jua limefanya mambo yake, mpaka matofali yanamumunyika hivi, mpaka najiuliza, nitapata uwezo wa kukijenga? Si rahisi kwenye kujenga. Wengine alhamdulillah kila mmoja Mwenyezi Mungu alivyomjalia, lakini jamani ujenzi una changamoto. Ujenzi si rahisi tukaulala na kuamka ukasema, lakini alhamdulillah SOS mmewawezesha wazee wetu wale pamoja na wajukuu kama nilivyosema kwa maslahi zaidi ya watoto kuona na wao wanapata nyumba nzuri tena za kudumu. Kwa hili bravo, hongereni sana wazee wangu. Mimi nasema kwa niaba yenu tunasema asante sana serikali, tumeshukuru kwa sadaka kubwa ambayo tumepatiwa. Tunaambiwa kuacha mambo mema katika dunia, Wanapokuwa na mtoto mwema uache na mambo mema, ikiwemo mtoto mwema na zile sadaka za kuendelea. Lakini naamini na nyumba nazo ni sadaka za kuendelea, kwa sababu ndani ya nyumba hizi watu wataishi kwa amani, kwa upendo, kwa utulivu, lakini kwa usalama zaidi. Lakini ndani ya nyumba hizi hizi kutafanyika ibada, ataabudiwa Mwenyezi Mungu, ataomba Mwenyezi Mungu, utaombwa dua, dua zitakazoombwa, maana masuuli na aliyejenga anapata fungu lake.
Naye mkuu wa mkoa huo Mheshimiwa Ayub Mohamed Mahmud amesema msaada huo umegusa na kuwasaidia watu wengi zaidi, huku mwenyekiti wa bodi ya wadhamini wa SOS Dr. Mariam Jafari Ismail akielezea kwa nini wameamua kuzisaidia familia hizo kwa kuzijengea nyumba za kisasa ambazo zimegharimu zaidi ya shilingi milioni 100 za Kitanzania.
Na tulianza kwa makabidhiano ya nyumba ya mzee wetu kule katika shehia ya Donge pale, Na tumekuja kumalizia makabidhiano ya nyumba ya Bi Mwajuma katika shehia ya Mto wa Pwani. Kadhalika tunayo kazi pia ya kukabidhi vifaa vya kilimo ambavyo ni sehemu ya uchumi kwa walengwa wa familia 9 kama ilivyotajwa. Lakini waambie tu watoaji kwamba familia 9 kwa huku kwetu, basi muhesabu sio chini ya watu 49 wamefanikiwa. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu tuna wastani wa household ya watu 6 kwa kila familia moja. Kwa hiyo tujue tu kwamba kazi hii mlioifanya imegusa watu wengi zaidi ya wale ambao tumewaona kwenye macho ya kawaida. Kwa niaba ya walengwa wote, ingawa nao watapata fursa baadaye, nitumie nafasi hii kuwashukuru sana wenzetu wa SOS kwa kazi kubwa wanayoifanya. Tunakushukuruni sana. Na niseme kwa niaba yao, miradi yote ile ya kiuchumi na hii ya makazi tunaithamini, tutaitunza na tutaiendeleza kwa maslahi yetu na taifa letu kwa ujumla. Mlichokifanya ndugu zangu wa SOS ni kitu kikubwa kwetu, na kwa kweli hali tulionayo ya maisha ya watu wetu, jambo hili linakuja kubadilisha mfumo na mustakabali mzima wa maisha yao kwa sasa. Tumeona zile picha zilizokuwa zinaonyesha kabla na baada kwa upande wa majengo, lakini pia tuzione leo picha kwa maana ya sura za walengwa wa kiuchumi, na tuje tuzitazame baada ya mradi huu kukamilika. Zitakuja kubadilika kwa sababu zitanawiri, wataimarika kiuchumi, wataimarika kiafya, hivyo muonekano wao pia nao utabadilika.
Familia hizo zilikuwa zinaishi katika vibanda vidogo sana vilivyochakaa mno ambavyo havina jiko, havina choo wala chumba. Nyumba zilikuwa za makuti matupu au udongo na makuti tu ambavyo vikikaribia kuanguka. Hali hii ilifanya shirika kuchukua hatua za kuwatafutia makazi familia hizo ili wastirike kama watu wengine. Hivyo basi jumla ya nyumba 10 zimejengwa, kumaliziwa na kukarabatiwa kwa kipindi cha mwaka 2021 mpaka 2022. Kati ya nyumba mbili, hii moja ilikuwa tayari imeanzwa kidogo kwa hatua ya matofali, nusu ukuta, chumba kimoja na kulazwa bati chache, ambapo sehemu iliyobaki yote ilikuwa wazi, kwa maana hakukuwa na ua wala jiko wala choo. Ilikuwa ni chumba kimoja tu kisicho mlango wala dirisha, hali ambayo hata mpita njia anaona kila kilichomo ndani au kinachofanyika himo. Ndio maana SOS ikaona ichukue hatua. Mheshimiwa mgeni rasmi, jumla ya shilingi milioni 100 zimetumika katika kuzijenga nyumba hizi, ambapo moja ilianza tangu upatikanaji wa kianja hadi umalizikaji wake, ndio hii hapa ambapo tupo tumesimama nje na ndani, na nyingine ni msingi wa nyumba yote isipokuwa chumba kimoja ambapo familia ilianza kujikusanya kujenga. Mheshimiwa mgeni rasmi, makabidhiano haya ya leo pia yatajumuisha vifaa vya kilimo ambavyo vimetolewa kupitia mradi wa kuimarisha familia. Sasa katika kuisaidia familia, si tu tukimaliza kuwajengea nyumba inakuwa basi, lakini tunawawezesha kiuchumi kidogo ili wasiendelee kuwa tegemezi. Kwa hiyo vifaa hivi vya kilimo vinatokana na mradi wa kilimo biashara ambao tunaita agribusiness ulioibuliwa na kuanza kutekelezwa kwa hatua za awali mnamo mwaka 2022. Mradi huu umehusisha familia 9 kutoka shehia ya Kipange na Pale, ambapo wanalima kwa kikundi na watajikita zaidi katika kuzalisha passion cabbage kwenye mashamba mawili tofauti kwa pamoja yenye ukubwa wa ekari 2.
Mzee Haji Musa Mohamed na Bi Mwajuma Hamis Nyange ni wanufaika wa nyumba hizo, ambapo wanaelezea furaha yao baada ya makabidhiano hayo.
Shukuru, nimefurahi, nimefarajika sana kulingana na hali ya mazingira niliyokuwa naishi hapo mwanzo na kufikia hapa tulipofikia. Nashukuru, nimefurahi sana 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 kwa sababu ndani ya maisha yangu baada ya kupata fahamu zangu, kuwa na ujana, natumia nguvu zangu ipasavyo. Hakuna siku yote ndotegemea kama nitatoka huko niliko kweko nikafikia hapa nilipo hivi sasa. Hili linanipa furaha, linanipa tabasamu na kushukuru kwa Mwenyezi Mungu pia na taasisi ya SOS Kushirikiana na serikali yetu tukufu, hili natoa hongera, tena hongera sana.
Kama Hidaya nimesema kipete wa kipete, nipe nyumbani kae na imanipa sihaba, alhamdulillahi. Na yote hii kusema kipete wa kipete, kupata radhi za mama na baba. Na kuombani wazazi wenzangu, tukae na watoto uzuri, na kuombani baba, tufikirile, tukapatana majumbani, tukagombana, tukapatana, lakini mtoto kumuacha akalelewa upande mwingine si uzuri. Mtoto alelewe na mama na baba, atapata hekima nzuri. Lakini ukijua mtoto kuna mtupa, kanapita mtu kanaokota, basi si uzuri jamani.